Michezo.
Naam, ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Asante sana mtazamaji wa runinga ya Channel 10 kilicho bora kwa kuamka na sisi. Habari ya asubuhi Tanzania, habari ya asubuhi Afrika, habari ya asubuhi Afrika Mashariki, habari ya asubuhi Zanzibar, Unguja na Pemba. Karibu kwenye mwendelezo wa mahojiano na simulizi nzuri kwelikweli ambazo zinapatikana hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo nafahamu kwamba tarehe 12 ya
Bara.
Pia nianze kwa kuwashukuru Serena Hotel hapa Zanzibar. Hii ni miongoni mwa hoteli zenye nyota 5 hapa visiwani Zanzibar na ni hotel ya kimataifa na ni hoteli ambayo inasifika na wageni mbalimbali ambao wamekuwa wakipata huduma za malazi na huduma nyingine kutoka hapa Serena. Sasa mimi nakwambia ufahari ni kuchagua Serena Hotel inayopatikana Unguja hapa Zanzibar. Lakini ni washukuru sana shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania, nikimaanisha TANAPA, kuwa sehemu ya wadhamini katika programu hii ambayo inaendelea kutoka hapa Unguja Zanzibar, kwa kuhakikisha kwamba wanatupa nguvu ya kuchana mawimbi kutoka hapa Unguja mpaka hapo ulipo mtazamaji wa runinga ya Channel 10. Ama kwa hakika nikwambie tu unayo nafasi ya kutembelea hifadhi zetu za taifa mbalimbali ambazo ziko 21 hapa nchini Tanzania kwa lengo la kwenda kufanya shughuli ya utalii ambayo ina faida kubwa sana kwa wewe Mtanzania. Kwa wewe Mtanzania gharama ni ndogo sana, na wala usipate tabu, usiogope na usitishwe. Gharama ni ndogo sana. Utaingia katika hifadhi zetu hapa nchini Tanzania kwa gharama ya shilingi 5900 hapo ikiwa na VAT ndani yake. Sasa unakwenda kufurahia kuona wanyamapori adimu, lakini TANAPA ni nyumbani kwa tuzo mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa duniani, tuzo za utalii. Serengeti mara kadhaa imechukua tuzo na hifadhi nyingine nyingi sana. Hili ni jambo la kujivunia kama Watanzania, lakini pia tunakumbushwa kuendelea kuhifadhi. Na unafahamu tuko na mtiririko wa wageni mbalimbali ambao wanakuja hapa asubuhi na usiku kwa lengo la kuzungumzia masuala mbalimbali ya mapinduzi, kushiriki katika shamra shamra za mapinduzi. Lakini leo hii niwe na furaha kweli kweli kumtambulisha mwalimu Hamis Mohamed ambaye yeye ni mwenyekiti wa mwanaharakati, taasisi ya mwanaharakati Bisiti Binti Saad, kwa kifupi unaweza ukaita Mwasadi. Tutakwenda kuzungumzia nini leo? Tutakwenda kuzungumzia mchango wa sanaa na utamaduni katika mapinduzi. Hili ni jambo ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, kwamba mchango wa sanaa na utamaduni katika mapinduzi. Mimi nitumie nafasi hii kumkaribisha Mwalimu Hamis Mohamed. Karibu sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ndio, karibu sana. Ni furaha kweli kweli kuwa na wewe kwa siku ya leo hapa Serena Hotel kwa ajili ya mahojiano.
Marhaba, asante, nashukuru.
Tukifata katika historia mbalimbali za mataifa mengine barani Afrika, tuliona nguvu ya sanaa na utamaduni katika harakati za kupambana na ubaguzi na katika harakati za kuondoa wakoloni katika mataifa yetu barani Afrika.
No.
Na sanaa ilikuwa na mchango mkubwa sana. Na kuna mwanasaikolojia mmoja alishaizungumza.
No.
Kabla tujaenda bwana Mwalimu Hamis Mohamed, alizungumza, alisema kwamba madaktari duniani wamegundua vitamini nyingi sana, lakini wakasahau vitamini muziki, ambayo ndio sanaa yenyewe, ambayo watu wakichoka, watu wakiwa katika Nafasi fulani ya kupambania hali fulani binafsi, kikundi au taifa kwa ujumla, imekuwa ikitumika kuwapa nguvu ya kuendeleza yale mapambano.
No. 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 Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni Vitamin Music ambayo ndio sanaa yenyewe.
Naam.
Sitaki kuzungumzia sana. Kwanza Mwalimu Hamisi, naomba tuifahamu hii taasisi ya mwanaharakati binti Bi Siti binti Saad, kwa kifupi Mwasad, ni taasisi aina gani?
Naam. Naam.
Lakini kabla tujaenda kwenye taasisi, tumfahamu kwanza huyu Bi Siti binti Saad ni nani? Karibu sana Mwalimu Hamisi.
Asante. Nashukuru Bwana Emmanuel kwa swala zuri sana na swala mama katika taasisi.
Ndiyo. Asante sana.
Tuanze kumzungumza Bibi Siti ambaye yeye kwa hakika jina lake ambalo Zanzibar na dunia linamwita Malikia wa Taarab, na sisi tuliyachagua kuita taasisi yetu kwa ushauri wa Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi marehemu, lakini pia kwa usimamizi wa Dr.
Ndiyo. Ndiyo.
Mohamed Shein wa rais mstaafu.
Ndiyo.
Alishauri kwa nini tusilitumie jina lake ili kukumbusha kwanza harakati zile zake kabisa, na ndio maana tukaweka mwanaharakati ndani yake.
Ndiyo.
Lakini taasisi hii ilianzishwa mwaka 2013 tarehe 10, na waanzilishi pamoja na ushauri ulitoka kwa marehemu mzee wetu Rais hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, na yeye wakati ule akiwa mstaafu akashauri, na alinishauri mimi kabisa nikiwa na marehemu mama yetu Mama Nasra Mohamed Hilali, tuende kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye yeye ndiyo chachu ya sanaa kwa wakati yumo ndani ya uongozi wake, na ni mwanaharakati pia Dr.
Ndiyo.
Mohamed Shein. Tupofika kwake yeye akasema hili jambo lazima lianze sasa hivi, tusivute muda sana. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 11 2014 ikazinduliwa rasmi. Kumbuka huku tuna tarehe 10, tuna mwaka jana mwezi wa 11 ndio ilikuwa inatangazwa rasmi. Yani tunaipeleka kwa waheshimiwa kuweza kujulikana kama tuna kitu kikubwa sana ndani yetu ambacho wao wakikibariki na wakaipanga siku ya katika sherehe za mapinduzi kuwa basi hii taasisi iwe ndio siku yake ya uzinduzi rasmi, na ukazinduliwa kitaifa kabisa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Harakati zetu kama taasisi na jina lake lilivyo zimejikita sana katika utamaduni, sanaa, lugha na urithishaji wa hizi shughuli zote. Lakini kubwa ndani yetu ilikuwa kuna ule ustawishaji wa tasnia kwanza kama tasnia, lakini kila mmoja wetu hususan wale ambao wamehusika na sanaa zenyewe, na si lazima akawa mwimbaji, anaweza kuwa mpishi, anaweza kuwa mchoraji, anaweza kuwa mtangazaji, anaweza kuwa mwandishi, lakini chochote kinachohusiana na sanaa kwa ukubwa wake, basi hiyo ilitufanya sisi tuchague mwevuli huo, na hata logo yetu au tuseme taswira yetu imevaa mwevuli na jina la Bibi Siti binti Saadi kama mwanaharakati.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Tukaanzia hapo tukaanza pia na kufanya jitihada ya kuwatafuta watu ambao wenye uweledi pamoja na influence zao, lakini kwanza ulikuwa uweledi ambao ndio uliotukita sana. Kwa hiyo tukamtafuta pia mzee Kuli, mwandishi wa Kuli, Shafi Adam Shafi Kuli, na hii ilikuwa shauri kutoka kwa mzee Ali Hassan Mwinyi marehemu. Lakini baada ya pale yeye akatuleta Zanzibar kutoka Dar es Salaam, na ushauri wake tumfuate Dr. Shein, pia naye alishauri. Na wakati ule akakabidhi kitabu chake yeye, nafikiri ilikuwa kinaitwa Safari Yangu Maisha, Hadithi ya safari yangu ya
Sawa sawa. Ambayo ni kitabu cha huyu binti Bibi Siti.
cha Bwana Shafi Adam Shafi.
Okay.
Lakini tumekwenda kwa Mheshimiwa Dr. Shein, akasema Mama Nasra akiwa yeye ndio mwenyekiti wa taasisi na mimi katibu mkuu wa taasisi, akasema nyinyi mnaandika na mnavyo vitabu vyenu, na kitaka kitabu cha Mfinyanzi aingia Ikulu, aingia Kasir, Mfinyanzi aingia Kasir, ambacho kimetayarishwa na marehemu Mama Nasra Mohamed Hilali, lakini wakati huo alikuwa pia ni mwenyekiti wa taasisi yetu.
Mfinyanzi? Huyu Mfinyanzi ni nani?
Mfinyanzi huyo ni Siti binti Saadi. Unaona, yeye alishauri kama kitabu kile ndio kituongoze na kitupeleke hasa katika safari yetu kuanzia pale.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Naam.
Najua kuna taratibu nyingi ambazo zilifuata katika uzinduzi wa taasisi hii.
Naam. Naam.
Huyu Bi Siti mwenyewe Saadi ni nani hasa, na kwenye sanaa alikuwa na mchango gani mkubwa?
Naam. Naam. Asante mheshimiwa. Kama jina lake linavyotajwa ni Bibi Siti binti Saad mwanaharakati, ambayo title yetu tumeweka mwanaharakati ndio inabeba, ambayo title tumempa sisi, ambayo ni mwanaharakati.
Hii title mmempa nyinyi. Okay. Ndio.
Na kweli alikuwa mwanaharakati, achilia mbali kuwa alikuwa mwimbaji ambaye ametoka katika maisha duni sana na katika koo au familia zisizokuwa hata na jina, na hata jina lake halikuanza na Siti kama Siti. Siti ni title ambayo kapewa na masayid, masultani, wakaona kumwita jina lake haswa mtumwa kwa wao halikai sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wenyewe kwa kumbariki na kwa kumuona kuwa yeye ana uhitaji wa kuitwa jina linalofanana na nafasi yake na uwepo wake wenyewe, sultani akasema huyu aitwe Siti Saida, yani Saida, yeye sultani mwenyewe.
Sultani mwenyewe ambaye tulimuondoa.
Naam, naam. Wakati huo sultani alikuwa hai, na hata kabla mapinduzi ni miaka 6 baadaye ndo mapinduzi yalifanyika baada ya kifo chake.
Sawa sawa.
Na katika kifo chake siku mwezi mmoja kabla hajafariki Siti, kiongozi mwandishi bora sana Shaban Robert alikuwa yeye ndo mtu wa mwisho kwenda kumfanyia interview. Najaribu kusema hivyo baada ya swala lako la msingi unaloulizia kuwa huyu Siti nani?
Ndio.
Marehemu Shaban Robert alitoka Tanzania bara akaja Zanzibar kwenda kumhoji na kutaka kujua wewe Siti ndo nani. Alifanya hiyo kazi hiyo, akaandika kitabu kinaitwa Wasifu wa Siti. Kipo na mashuhuri sana, kimesomeshwa hata maskuli na kipo mpaka sasa hivi maktaba kinafanya kazi. Hichi kitabu kimetolewa kama sikosei, baada ya miaka 10 ya mahojiano ya mwisho, kwa sababu baada wiki 2 au 3 Siti alifariki.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kwa mwandishi na aliyehoji habari za Siti akazihifadhi na akaona bora sasa azitoe katika kitabu baada ya miaka 10 ya kifo chake.
Bi Siti alifariki mwaka gani?
Alifariki mwaka 1950 mwezi wa 7.
Ndio. Sawa sawa.
Na
Sawa. Tumefahamu nafasi ya Bi Siti, najua ana wasifu mkubwa kweli kweli, na ni miongoni mwa watu ambao tunapaswa kuwakumbuka, lakini pia kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na harakati za Bi Siti.
na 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 na
Sasa tuangalie ni kwa namna gani sanaa na utamaduni zilikuwa na mchango katika mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964.
na kwanza tuanze, turudi tena kwa Siti.
Ndio.
Siti kwa nini tumemwita mwanaharakati? Yeye ndio alioanzisha harambee ya mitaani kwa kusimama juu ya member kwa sauti yake na kuimba, kuzizungumzia kwa maskini fulani au mnyonge fulani au yule alodhulumiwa fulani, bila kuogopa uongozi uliokuwepo pale. Maana tumuite mwanaharakati kwa sababu alikuwa anakemea kila ovu linalofanywa na utawala wa wakati ule. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa tukamwita mwanaharakati kwa sababu yeye ndio mwenye mapinduzi yake, yeye ndio chachu ya mapinduzi, na yeye ndio alohamasisha sana. Na baada ya miaka kadhaa kufika, tukifanya hesabu Ya hizo harakati zake zilipoanza, sio chini ya miaka 20 Siti alisimama kidedea kuzungumza zile harakati, hakuna hata ishara ya mapinduzi. Lakini waye ndio alikuwa anahamasisha, kwa sababu Waswahili
Na alihamasisha mapinduzi mbele ya uongozi wa sultani.
mbele ya uongozi wa sultani kabisa kabisa, na akiwa mwanamke mama tayari mtu mzima akiwa na zaidi ya umri wa miaka 50 kwenda mbele, alikuwa anasimama katika vizizi na alikuwa anaimba nyimbo zake nyingi zilikuwa zinakemea.
Na sawa sawa.
Na kwa nini tumesema alikuwa mwanaharakati na alikuwa anakemea? Aliimba nyimbo moja anasema, Mselemu aingie ahamia Kianga, Mselemu ahamia Kianga.
Mselemwa Hamid Mselemu.
Mselemu jina lake Mselem. Alimpa jina la Mselem, sio jina lake rasmi, jina la mabano la kisanii, alimwita jina la Mselemu ahamia Kianga.
Ndio.
Huyu Mselemu alikuwa miongoni mwa royal family na alikuwa bwana mkubwa sana, lakini huyu alikuwa mpokea rushwa nyingi sana, na kila kitu alichokuwa anakifanya lazima kwanza uje na fungu. Inawezekana kama huna pesa basi atakata shamba lako, atafanya kitu hichi, atachukua kitu chochote ambacho asset za wale wanyonge ambao wanaona.
Ndio. Huyu Mselemu alikuwa mhadimu kisha Mwafrika mwenzetu au alikuwa upande ule wa koo ya sultani?
Alikuwa ni miongoni mwa sultani, yani ni royal family, maana hao wanahusiana, inawezekana na damu ya Kiafrika, kwa sababu hata ndani ya usultani kuna damu ya Kiafrika sana ndani yake.
Okay, alikuwa ya sultani. Ndio.
Kuna Umanyema, kuna Uhadimu, kuna Uswahili ndani yao wale.
Okay. Sawa sawa. Tuendelee na simulizi ya Bisiti kupanda majukwaa na kuweza kupaza sauti kuweza kupinga uongozi wa sultani.
Na Na alianza na hilo na aliimba nyimbo ya Kijiti maarufu hii nyimbo. Ndani ya nyimbo ya Kijiti anamzungumza hakimu jinsi gani alivyoharibu uendeshaji wake wa kesi na kutoa hukumu ambayo haikuwa sawa. Lakini hii kesi waliodhulumiwa ndio ambao wao waliodhulumiwa na mahakama ndio hao hao waliodhulumika na hiyo swala na kupelekwa mahakamani wao kama wao ndio wenye hatia.
Sawa sawa.
Na akawataja Kijiti kavuka mto, mashahidi wamezama katika ile na Kijiti ambaye ndio huyo hasidi huyo ambaye aloleta hiyo kesi, lakini kavuka mto.
Kijiti ni nani? Kijiti ambaye amemtafsiri kama nani?
Lakini wale mashahidi ambao ndio waathirika wao wamezama mbele ya mahakama, unaona?
Ndio. Kwa mtu alitafsiri kama mahakama.
Naam, ambaye ni Siti alotafsiri hiyo na kaizungumza kabisa. Kwa hiyo kama tukisema wanaharakati wake ulianzia kule, na zilikuwa nazizungumza kama nyimbo na zimeenda kurekodiwa mpaka huko Mumbai, imerekodiwa sasa kabisa taswira ya serikali na dhulma ambazo ilikuwa inazifanya, naona kwa watu wake, watu wa serikali. Sasa kwa hiyo alikuwa anahamasisha sana vitu kama hivyo, lakini akaenda mbele zaidi, akawahi kwenda kualikwa, kwa sababu alikuwa anaimba sana kwa upande wa mukhtasari wa kitabu cha Mfinyanzi aingia Kasir. Alikuwa anaingia mle Kasir kama mwimbaji, walisahau kama yeye ni mfinyanzi tu, ametokana na asili ya ufinyanzi wa kutengeneza vyungu.
Ndio.
Sasa Mama Nasra Mohamed Hilal, Mungu amrehemu, alikuja na hiyo hadithi ambayo ya mfinyanzi aingia Kasir, na huko ndani ya Kasir alifanya mambo makubwa sana mbele ya utawala, mbele ya sultani alifanya mambo makubwa sana baada ya kuudhiwa na hao waliomwalika wakiwa ndio ndani ya nyumba yao.
Kasri, yeah.
Alifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo yeye ni mwanaharakati na yeye ndio mwana mapinduzi asili, unaona, aliohamasisha kwa watu wasimame na wapige kelele, watetee haki zao kwa njia yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, miongo miwili nadhani ilikuwa, mzee wetu mzee Karume marehemu, rais wetu wa mwanzo wa Zanzibar, ikawa ile hamasa imemwingia kabisa, wakakushanyika na watu wake wakafanya. Huko hatujui kwa sababu hata mimi sikuwa nimezaliwa tayari, lakini kwa tafsiri ilikuwa hata hao walikuwepo wakati ule, wakiwepo wazee wetu kina mzee Al-Hassan Mwinyi, marehemu mzee Abdallah Mwinyi, wakati uhai wao ndio walitukuza sisi.
Ndio, ndio.
Umeniita kama mwalimu, mimi nimesoma kutoka kwa wao, kwa walimu hao ambao wamenipa hizo hadithi na hizo tafsiri.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Na wakanambia pia kama wewe sasa ndio utakuwa mshika hatamu, mshika kijiti wa hii kazi ambazo sisi tumeifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tulirithishana. Kwa hiyo tunapozungumza mapinduzi na ustawi wake, lakini na maendeleo yake, haikuwa hadithi, ilikuwa ni plan kabisa, imeandaliwa kabisa, ni ajenda ya kutizama hao wana mapinduzi pamoja na hao warithi wa hayo mapinduzi wanafaidika vipi na mapinduzi yao.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Naam.
Kuingia kwenye kasri tena na sultani na kuimba nyimbo ambazo zinapinga yale ambayo anayafanya sio mchezo.
Naam. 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 Kabisa.
Ndio maana mara ya kwanza nilianza kwa kueleza kwamba nguvu ya muziki unaleta ukombozi wa fikra. Tunafahamu baadhi ya wasanii wakubwa barani Afrika katika historia pia waliweza kukutana na kashikashi mbalimbali mara baada ya wazungu kuona huu muziki utawakomboa kifikra watu hawa, utawaamsha, kwa sababu waliolala wataamka, watasikiliza, watasema kumbe hapa sio.
Naam. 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 Naam.
Bi Siti hajawahi kukumbana na kashikashi zozote?
Kwa kweli alikuwa na bahati hiyo, hakuwahi kukumbwa na kashikashi za kuzuia asiimbe kutoka katika utawala.
Ndio.
Utawala wenyewe ndio waliomtengeneza Siti aendelee kuwepo na kumpa hilo jina la Siti baada ya kumtoa katika jina la mtumwa, maana ni Sayida. Wao wamempa ile jina.
Ndio.
Yaani tukimzungumzia mtawala mwenyewe hakuwa anahusika na hizi kasheshe hizi, na ndio maana na alikuwa karibu yake sana na Bi Siti, lakini anamfikaje huyu mtawala yale mambo ambayo yanafanywa na watu wake?
Ndio.
Yeye hakuipeleka tu kama confrontation kwa mtawala, alikuwa anawaambia wale ambao wapo katika nyumba ya watawala. Hakuwahi kuendana kombo na mtawala, kwa sababu mtawala mwenyewe ndio alomtengeneza huyu Siti ambaye kampa mpaka jina lake.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, kamtoa katika huyo grassroots kumpeleka katika title ya kuwa huyu ni Sayida.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona.
Alikuwa anaimba muziki wa aina gani?
Mziki wake umetokana na taarab, ambayo taarab imeanzishwa na msultani pia Barghash, hiyo taarab.
Ndio.
Na jina la taarab watu wanafikiria kwa limetoka Egypt, Masri. Halikutoka jina la taarab Egypt, limetoka kwa sultani mwenyewe Said Barghash.
Ndio.
Na yeye akasema kama watu waende wakachukue aina hii ya mziki na sisi tunayo sisi wenyewe hapa Zanzibar. Ingawa yeye alikuwa na mitazamo ya ule mziki ubebe influence ya Kiarabu, na ndio maana akawapeleka Egypt kwenda kuchukua hiyo hizo njia za Kiarabu kufanya hizo sika na ahwandi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini wenyewe na mapinduzi ya kwanza akafanya Bibi Siti ndani ya hiyo taarabu wenyewe ambayo imeletwa na sultani. Kwa sababu kwanza walikuwa hakuna ruksa mwanamke kuimba, la kwanza, na la pili walikuwa wanaimba kwa Kiarabu. Yeye ndo mtu wa mwanzo kuimba kwa Kiswahili akiwa mwanamke ndani ya bendi inayotokana na huyo sultani.
Sawa.
Mafunzo ambayo alikuwa nayo musician wake sultani ndio ambao amemfundisha Siti.
Safi kabisa.
No, kwa hiyo Siti hakuwa na shida na utawala, alikuwa na shida na waliotawalia, wanaofanya kazi zake yeye. Na mara nyingi hata hapa kijamii, maisha ya siku hizi tunaziona jamii zetu, tunaposema ustawi, mara nyingi wa viongozi wetu wote, akiwa mkubwa akiwa mdogo, maana yake nakusudia akiwa mkubwa wa kuzaliwa, akiwa mdogo wa kuzaliwa, akiitwa kiongozi maana yake ana kalma.
Ndio.
Lakini sisi wenye kupokea na kumsaidia, wa kumshika mikono, wa kusimamia ile kalma yake, maana lile ni chaguo la mwenyewe Mungu, kamchagua yeye afanye kile ambacho kinawafaa wale wanakwenda kuongozwa.
Yeah.
Shida inakuja kwetu sisi ambayo tunaifahamu, na ndio maana tunakosa ile ustawi, kwa sababu kila mmoja anataka kujistawisha yeye, hamstawishi yule kiongozi, na hilo ndio limetokezea.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mapinduzi ni pinduo ya fikra kwanza.
Ni kweli.
Kwetu sisi sio mapinduzi ya ya kuondosha hawa kuweka wengine. Mapinduzi ya kifikra, fikra zile ambazo sizo. Miaka 62 sasa hivi tunazungumza fikra hiyo ya mapinduzi, na nadhani mchango wa sanaa ndio unaleta fikra bora sana. Kwa sababu gani? Kuna burudani, kuna kusomesha, kuna kuhimiza, kuna kukosoa, kuna kupasha habari.
Na kukosoa. Naam.
Kwa hiyo sanaa ndio nyenzo bora kimapinduzi kuitumia. Na wakati huo Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa wakati wake yeye ndio akwenda kuiplant kwa wazo kumpa Dr. Shein kwa hili suala ya taasisi hii ya Bibi Siti ifunguliwe ndani ya sherehe za mapinduzi.
Sawa sawa.
Hii ndio ilikuwa fikra yake kubwa, ili apatikane mapinduzi yenyewe ambayo tunazungumza.
Ndio. Safi kabisa.
Na
Naam, hapa Zanzibar kuna vikundi vya bendi mbalimbali.
na na
Lakini kikundi ambacho naweza kusema ni cha muda mrefu ni Nadi Ikhwan Safa.
Nadi Ikhwan Safa. Naam.
Ndani yake kuna mtu anaitwa Mohamed Arias.
Naam.
Na sijui kama nitaweza, unajua taarabu mnaoimba saizi, yani sijui kama ndo taarabu yenyewe ambayo ipo hapo.
Naam.
Kuna nyimbo moja, mupenzi na kupenda. Kidogo ni taarabu yenyewe ile, kama nimeshindwa zile panda shuka.
Naam. Panda shuka. Naam. Naam.
Lakini kuna mashairi mazuri sana. Kwa mfano utasikia ndani yake, sio kila king'aacho ni dhahabu, ila shaba kutu yake maumbile.
Naam. Naam, haswa.
Mtunzi ambaye ni Mohamed, sio ni nani mtunzi?
Sina hakika sana, lakini hii nyimbo alishika sana marehemu Ramadhani Machaprala, Maulid Machaprala alishika sana hii nyimbo ndani ya Nadi Ikhwan Safa.
Ndio. Ndani ya Nadi Ikhwan Safa. Sawa.
Naam.
BISITA, kuna mchango gani katika hivi vikundi mbalimbali vilivyoanzishwa ili kuhakikisha kwamba sanaa inaendelea kuwepo na mziki unaendelea kuishi mpaka leo?
Haya, tukianza kwa vikundi, tutakizungumza hiyo Nadi Ikhwan Safa ambayo sio chini ya miaka 115 iliyopita ndio ilianzishwa rasmi, na wakati ule ilipoanzishwa na mpaka leo zipo nyimbo ambazo zinaimbwa za miaka ile bila watu kujua, na miongoni mwa nyimbo ambazo zilitungwa wakati ule na zilihama kutoka Zanzibar zikachukuliwa, maana walizi hijack wa Masri, inaitwa Kiswahili tunaita Zinduna, lakini ile haswa jina lake Ifqar inaimbwa.
Ni kabla ya mapinduzi hiyo.
Na hata utawala wa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, Mungu amrahamu, katika ziara zake zote alikuwa anazifanya popote anapokwenda, kuna mziki huo ulikuwa unapigwa, watu hawajui kama ule mziki wa Zanzibar, wanafikiria mziki wa Kiarabu, Kiarabu mahadhi, lakini umetengenezwa na Zanzibar na mali ya Zanzibar, na nafikiri ndio maana kiongozi akawa anautumia, lakini bila kutoa tafsiri kwa nini anautumia mziki ule.
Ndiyo. Ndiyo.
Ziara zake zote alikuwa anatumia mziki ule, na nafikiri wakati ule ilikuwa kabla haijabadilishwa radio TV Zanzibar TVZ, kabla haijabadilishwa jina, hiyo ilikuwa nyimbo hiyo tunasema ya TVZ, huo mziki huo tulikuwa tunaona mziki kutoka TVZ.
Okay. Mlikuwa mnajua umiliki ni nani?
Walikuwa tujui kumbe nyimbo yetu zenyewe Wazanzibari na wenyewe Ikhwan Safa.
Ndiyo.
Lakini tukirudi nyuma, Ikhwan Safa ina miaka 100, zaidi ya miaka 115, na baada ya miaka 10 ikaja Nadi Shughub. Nadi Shughub ndio kikundi cha Siti binti Saad, na baada ya hapo ikaja Sahibul Ar.
Okay.
Sahibul Ar ni foundation ya Sahibul Ar na asili ya Sahibul Ar imetokana na kikundi cha wanawake watupu kikiongozwa na mama wa mwenyekiti wa taasisi yetu marehemu na Mama Nasra Mohamed Hilal. Lakini baada ya hapo vikaja vikundi vingi vya mitaani ambavyo tuseme kwa wakati ule havikuwa rasmi, lakini walianzisha vikundi vyao. Vilikuja kama Royal Air Force, ilikuja Navy ilikuja Royal Air Force, Navy na vikundi vingine vya mitaani, vingine kutoka mabranchi vilianzisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo vilikuwa vikundi vingi, lakini baadaye, baada ya mapinduzi Ilianzishwa kikundi kabla ya mapinduzi, kikundi cha harakati ambacho sasa hivi kinaitwa Culture Musical Club.
Ndio.
Hicho kimekuja miaka ya 60 kidogo tu, lakini kilikundi maksudi kwa ajili ya harakati. Kwa hiyo vikundi viliendelea kuwepo kutoka katika kikundi cha kwanza kama Nadi Ikhwan Safa, kikundi cha pili kaja kama Nadi Shughub na vingine vyote. Lakini suala la msingi unapouliza mziki huu ambao unapigwa sasa hivi ndio mziki wa taarabu ile asili. Hakuna taarabu asili na taarab modern. Kuna taarab tu, na hao wengine wanaosema modern taarab, hiyo sio taarab tena. Kwa hiyo tusifikirie kama umekosea. Hiyo ni modern, halafu itakuwa jina la taarab. Lakini kama taarab culture wanapiga taarab.
Ndio.
Ikhwan Safa siku zote wanapiga taarab.
Taarab.
Naona
Na wala sio modern taarab.
so hakuna modern wala hakuna asili. Maana asili ndio hiyo taarab.
Ndio taarab yenyewe.
Ukiweka asili maana unatoa himizo tu kama hii tu ni taarab asili, lakini kuna taarab tu, hakuna modern taarab wala asili taarab, hakuna.
Sawa sawa. Yeah. Mwalimu Hamis,
Naam.
tumesikia mashairi ya Bi Siti namna ilivyo.
Naam. Naam.
Amefariki muda mrefu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Amraham.
Amina. 1950 sidhani kama kulikuwa kuna studio za kurekodi kuenda kuweza kuisikia sauti ya Bi Siti, hapana. Lakini tuangalie kama taasisi mmeweka mipango gani kuhakikisha kwamba mashairi ya Bi Siti hayawezi kupotea katika kizazi hadi kizazi?
Amin. Asante. Asante. Kwanza niweke sawa suala la dhana.
Ndiyo.
Zanzibar ilikuwa nayo recording studio technically kabisa na HMV
Mwaka 1950.
His Majestic Voice, kama unaikumbuka HMV mpaka leo ipo, ilikuwepo Zanzibar.
Ndiyo.
Na wakati huo kuwepo Zanzibar, baada ya kuwa Bibi Siti alikuwa ametoka Mumbai, amekwenda kurekodi Mumbai hizo nyimbo ambazo nafikiri labda hazipo katika rekodi, zimerekodiwa ndani ya santuri zile za kamani kwa kutumia gramophone in that time Columbia line hiyo ambayo tunaizungumza.
Yeah.
Na wakati ule Mumbai ilikuwa inaitwa Mumbai, sasa hivi inaitwa Bombay, India huko. Ilikuwepo studio, na pia hata rekodi zake inshallah ili swala tutaenda na nyinyi tunaomba waandishi wa habari na Star TV Channel 10.
Channel 10, yeah.
Channel 10 iweze kuona vipi tutaweza kwenda kuzikomboa zile kazi, asset zetu za miziki yetu, na sio tu ya Siti. Kuna miziki mingi za waimbaji wengi sana ambao wa kabla hata kina Salum nani wale rumba wanaitwa Salum Mbaruku Mwishe kina hao, na kabla yake walikuwepo waimbaji, na hata hapa Zanzibar vilikuwepo vikundi ambavyo vilirekodiwa wakati huo, unaona kina Salum, alikuwepo mwingine hapa Zanzibar, nitamkumbuka baadaye.
Mwishe.
Lakini la msingi kuwa rekodi za Siti zipo. Sasa vipi zinatunzwa na vipi sisi kama taasisi tunajitahidi kuzibakisha kwa zibakie.
Ndio.
Tumejaribu kutumia teknoloji ya sasa, kwa sababu sasa hivi gramophone hazipo. Kwanza kuipata gramophone kwa mishahara yetu au kwa uwezo wetu sisi hatuwezi kuifikia, lakini tunapata CD, tunapata simu, tunapata cassette, tunapata hivyo ambazo unaipata kwa bei nafuu sana. Gramophone kuanzia malaki, mamilioni. Kwa hiyo tuka convert kutoka katika analog, unaona, kwenda katika kidigitali, na tukazihamisha tukazifanya kwa datas zile nyimbo zake tukazihifadhi.
Kwenda kwenye digitali.
Sasa hivi technology tunaenda kufanya kitu kingine, kuzisafisha tu, lakini zile zile, na hatutaki kuzibadilisha.
Ndio. Kubadilisha chochote.
Unaona, hiyo ndio jitihada ambayo sasa hivi tunaifanyia kazi. Na tulikuwa tufungue studio karibu miaka 8 nyuma iliyopita, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kukamilisha lengo, na hususan nadhani wale wengi ambao walikuwa ndio mihimili wa taasisi walikuwa hawakutulia Maana pamoja na mimi hatukuwa tumetulia, kwa sababu ile taasisi ilikuwa inaendeshwa kwa volunteering, kujitolea.
Ndiyo.
Unaona, na sisi hatuna pesa nyingi ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunakuja wakati wa likizo zetu, tunarudi vibaruani pale ambapo kwenda kupata tena vijipesa vishilingi kuja kuiendesha hii taasisi, akiwemo Profesa Martin Muhando, akiwa nilikuwepo mimi, alikuwepo Dr. Amina, wale watendaji wakuu ambao mimi kama katibu mkuu, lakini kwa na waratibu wangu wote ni well educated.
Sawa.
Unaona, na wote wana misingi ya sanaa na uhifadhi.
Ndiyo.
Unaona, sasa kwa bahati nzuri kama swala lako ni linaenda vizuri, kwa tunazihifadhi nyimbo na kwa kutumia kama sasa hivi tunatumia chuo cha sanaa cha Dhow Country Music Academy, wao kama expertise wa kuandika, kutunga, kurejesha katika tone, kurejesha katika script, kutengeneza script za kimsingi ambayo inaweza kupigwa na mtu yoyote baada ya miaka yoyote, baada ya kupitia yale maandishi, na inapigwa kama ilivyokuwa asili.
Ndiyo.
Hii knowledge wanayo wao DCMA, ambayo Dhow Country Music Academy, chuo cha muziki wa nchi za majahazi, wanaendelea. Wapo karibu miaka 25 wanafanya kazi hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Jamii inapaswa kujifunza nini kutoka kwa Bi Siti bin Saad?
La kwanza, asante ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza kujitoa na kuamini kile ambacho ulichokuwa nacho baada ya kusha kukiona kitu kizuri, usibakiwe nacho peke yako. Uchukue umahiri wako, uchukue jitihada yako na ujitoe, ujitolee kuwapa watu wengine, rithisha watu, fundisha watu, na usikae kimya ukalifutika lile jambo lako zuri.
Ndiyo.
Yaani Siti kama hakuwa vile alivyo, sisi tungekuwa hatujui chochote kinachohusiana na hizo shughuli, na wala tusingeweza kufanya kitu chochote.
Ndiyo.
Pamoja na Profesa Mohamed Ilyasi, kwa sababu wamebeba mikoba ya kina Bibi Siti kusema kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo kujitolea na kujitoa na kuamini kile ambacho ulichokuwa nacho, kama kweli kipo na unajua kama hichi kizuri, usibakie nacho peke yako.
Ndiyo.
Tuhamasishane.
Sawa sawa.
Na niko nadhani
Ndiyo. Na mtazamaji wa runinga ya Channel 10, tunaendelea na simulizi ambazo ziko nyuma ya pazia kuhusu mapinduzi na harakati za mapinduzi zilipofanyika mwaka 1964 na kabla pia ya mwaka 1964 hali ilikuwaje?
Channel 10.
Nguvu ya sanaa na utamaduni tumeiona ni kwa namna gani ilikuwa na mchango mkubwa katika kupeleka ujumbe na mpaka kufikia hatua ya mapinduzi ambayo yalifanyika. Na hivi sasa ni miaka 62 ya mapinduzi hapa Zanzibar, ndicho kitu ambacho tunajivunia kwelikweli. Tuendelea kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wamefanikisha safari yetu hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kufika Unguja Zanzibar kwa ajili ya shamra shamra za miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kama ambavyo nafahamu kwamba shamra shamra hizi zinakwenda sambamba na maonesho ya biashara ya kimataifa ambayo yanafanyika pale Fumba, na ndani yake utapata nafasi ya kufahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusu mapinduzi, kwa sababu kuna taasisi za kiserikali ambazo zinahusu masuala ya mapinduzi ziko pale katika maonesho haya ya kibiashara. Lakini pia ndugu zetu TANAPA nao wapo pale Fumba kuhakikisha kwamba wanakuletea taarifa zote sahihi ambazo zinahusu TANAPA kuhusu uhifadhi, lakini pia bila kusahau kuhusu uwekezaji ndani ya hifadhi zetu za TANAPA 21 ambazo zilizoko hapa nchini Tanzania. Bado wanakuhamasisha wewe mtalii wa ndani kuhakikisha kwamba unakwenda kuchangamkia bidhaa mbalimbali za utalii kwa kwenda kutalii ndani ya hifadhi zetu. Na ndani ya hifadhi zetu, hifadhi nyingi unaingia kwa gharama ya shilingi 5,900, hapo pakiwa pana VAT ndani yake. Unaingia kutalii, unamuona tembo, unamuona nyati, unamuona twiga, unamuona simba, chui, swala na wanyama wengine wengi waliopo ndani ya hifadhi zetu za taifa hapa nchini Tanzania. Ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo tunasema shukrani sana kwa shirika la hifadhi za taifa hapa nchini Tanzania TANAPA kwa kutupa nguvu ya kuendelea kuchana mawimbi kutoka hapa kisiwa cha Unguja. Lakini pia asante sana kwa Serena Hotel hapa Unguja Kwa kutupa malazi yaliyo bora, ukarimu, lakini pia na wahudumu wakiwa wamejaa tabasamu kila wakikuhudumia chakula, wanakuambia Serena Hotel karibu hapa. Pia ujisikie uko nyumbani kwa kupata vyakula mbalimbali vya kila aina, vyakula hata vya kabila lako ulikotoka unaweza kupata hapa Serena. Vyakula vya asili viko hapa, vyakula vya wageni kutoka mataifa mbalimbali viko hapa. Kwa hiyo usipate tabu, ukifika Serena utahisi uko nyumbani, kwa sababu huduma zinazotolewa hapa ni za kimataifa na inategemea na wewe unahitaji nini. Wanakupa unachokitaka Serena Hotel hapa Unguja, Zanzibar. Tunaelekea kuhitimisha. Mwalimu Hamis Mohamed, tumemzungumzia Bi Siti binti Saad, ujasiri wake, muziki wake, kwa namna ambavyo uliweza kuzungumza na kuishi mpaka leo.
Naam. Naam.
Tanzania tuna wasanii pia ambao wapo, wengine wanaimba taarab,
Naam. Naam.
wengine hata mashairi yake hapa nashindwa kuyataja.
Kuyataja.
Tunapata hofu kidogo kwamba hii ukisikia muziki fulani unapigwa unamkimbiza mwanao, mwambie hebu nenda chumbani.
Naam. Naam.
Na watoto siku za baba nikafanye nini? Umeelewa vizuri.
Naam, naam.
Wasanii wanapaswa kujifunza nini kutoka kwa Bi Siti binti Saad?
Asante ndugu mtangazaji Emmanuel. La msingi kwanza taaluma, kujifundisha, maanake mwimbaji ni kioo au msanii ni kioo, lakini unapokuwa huna, tunaita sisi elimu ni discipline, ni nidhamu.
Ndiyo. Nidhamu.
Waimbaji wetu katika kitu ambacho hawakizingatii nidhamu, na sizungumzii nidhamu ile labda akamkosea fulani akamkosea fulani, nidhamu ya tasnia yake ambayo anaiongoza, abebe hiyo nidhamu, maanake ni taaluma, ujuzi, kujua kupiga kelele ukapatia mistari, wewe umeimba, lakini kujua kuimba hupigi kelele. Sasa kwanza warudi wapate maana kabisa wale wanaitwa wasanii, kwa hususan katika mziki, wanapaswa kupunguza uvivu wa kuamini kama wao wanajua, uende kwa wenye kujua wakachukua hiyo nidhamu ambayo ni taaluma.
Ndiyo.
Hiyo ndo jambo langu najaribu kuwashauri wasanii wote watu Zanzibar, ili iweze kudumu kazi yao kama kazi ilivyodumu ya Mama Siti ambayo sasa hivi ina zaidi ya karne moja na haijawahi kuanguka.
Ndiyo.
Dunia nzima inatoka huko nakotoka, inakuja kusikiliza na inakuja kuona wale ambao wanashabihiana na kazi ya Bibi Siti binti Saad. Kwa hiyo nafikiri kwanza, kitu cha kwanza nidhamu, na nidhamu ni taaluma. Kwa hiyo jikite huko zaidi.
Ndiyo. Mimi nikushukuru sana Mwalimu Hamis Mohamed, mwenyekiti wa taasisi ya mwanaharakati Bi Siti binti Saad, kwa kifupi MUWASAD, na tumezungumzia mchango wa sanaa na utamaduni katika mapinduzi ya Zanzibar iliyofanyika mwaka 1964.
Naam. Naam.
Asante sana mtazamaji kwa kutazama. Asante sana mtazamaji kwa kushiriki nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa tumefikia tamati ya mahojiano haya, na nikueleze tutakuwa tutaendelea kuletea mfululizo wa mahojiano na wageni wetu ambao tulikuwa wakifika hapa kwa lengo la kuzungumzia mada tofauti tofauti, lakini pia tukiakisi na miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshirikiana nasi kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia hapo ulipo kupitia runinga yako ya Channel 10. Asante sana kwa Serena Hotel Unguja Zanzibar. Asante sana kwa TANAPA. Kwaheri kwa leo na asubuhi njema mhadimu mwenzangu.
Baragumu Michezo.